John 12, 20 and 21, 22 and 23. Hebu nipea Kiswahili. I'm preaching in Swahili now. So sometimes Kiswahili ni kigumu, lakini Bwana anisaidie. Biblia inasema palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, "Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu." 22 Filipo akaenda kumwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Na Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Bwana bariki usomaji wa neno lake. Munasemanga amen huko kanisani kwenu? Warumi 8:28. Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hivyo andika kwenye daftari yako, fulfilling the purposes of God for your life. Fulfilling the purposes of God for your life, ama kutimiza kusudi la Mungu maishani mwako, kutimiza kusudi la Mungu. Baba, tunakushukuru, wewe ni mwema, neno lako hili ni uzima na ni taa miguuni petu. Tunaomba utumulikie, utujenge na useme nasi ipasavyo, kwa Yesu Bwana wetu. Na watu wa Mungu wakasemaje? Niongee kuhusu kusudi la Mungu kwa maisha yako, kulitimiza kusudi uliloitiwa. Unajua, hakuna mtu aliyeko chini ya jua bila kusudi katika Mungu. Iwe ulizaliwa na wazazi waliopo pamoja, ama ukazaliwa nje ya ndoa, ama ukalelewa na mzazi mmoja, hizo zote hakuna sababu itoshayo kukufanya uwe mtu usiye kusudi katika Mungu chini ya jua. Semeni amina. Kila mmoja awe mrefu ama mfupi, kila mmoja awe mwembamba ama mnene, kila mmoja awe msomi ama asiyesoma, ana kusudi la Mungu ndani yake lipasalo kutimizwa chini ya jua. Bwana asifiwe. Kabla ya muhula wako wa kuishi duniani kukamilika, hilo kusudi ni litimizwe katika Bwana. Kusudi likiwa ndani yako, saa nyingine ndilo ambalo linasababisha upinzani wa kutosha maishani mwako. Kuna vita vingine ni vita vya kusudi, si vya kukusudia, nasema ni vya kusudi. Ni vita vinavyoinuka kwa sababu ya kusudi. Kuna marafiki Mungu anakuletea kwa sababu anawaambatanisha na lile kusudi, na kuna maadui wanaoinuka katika safari yako ambao Wako katika mpango wa Mungu kutimiza kusudi. Bwana asifiwe. Chukua kwa mfano mtu maarufu sana kwenye Biblia aitwaye Yuda Iskariote. Ni adui kwa kweli wa Kristo Yesu mwana wa Mungu, lakini ni adui katika kusudi. Uadui wake was strategically planned, ya kwamba hapa ikifika hapa wahitaji Yuda. Yuda uliyekaa naye, uliyefanya kazi naye, uliyemfunza huduma, kuna kipindi katika harakati za utimilifu wa kusudi la Mungu kwako itapasa atumike. Hata kama atakuwa mjumbe wa shetani, lakini kusudi la Mungu litimizwe. Alafu baadaye utukufu utarudi kwa Mungu. Sema amen. Kwa hivyo ninaomba kusudi la Mungu juu yako linalopaswa kutimizwa na wewe litimie tu. Si ni sawa wapendwa? Naomba kusudi la Mungu maishani mwako lisizuilike kutimia. Maana Paulo anasema nasi twajua kuwa katika mambo yote, mema, mabaya, mambo ya dharura, mambo yenye mpangilio, mambo ambayo hatukuyapenda sana, mambo tuliyoyafurahia yalipotokea, yani yote hufanya kazi pamoja. Bwana asifiwe. Yote yakichanganywa, hayo yote yakichanganywa yanafanya kazi pamoja kwa ajili ya wema kwa wale wanampenda Bwana. So believers are not a random people, they are a chosen people to fulfill God's purposes under the sun. You are not an accident. You are not there because of being there. In fact, you are not in this church because you chose to be in this church. It is God who ordered your steps to be part of this commission for his purposes through you to be accomplished. Mimi na sweat hapa na hamsemi amina. Kwa kufikiria kuhubiri ni kazi rahisi. Nikupe microphone. So nitie moyo Bwana. Mahali hata kama point ni ya muhimu unasema amina kubwa, na mahali hakuna point mnaongeza kidogo amen. Maana wateule hata wakinyamaza saa nyingine wanasikiliza. By the way, kuna churches ambazo hizi amen, hallelujah, makofi hakuna. Watu wana take notes na kukunywa kile kitu kinaachiliwa, na mwisho wa siku kanisa inajengeka. So I don't care kama utapiga amen ya volume ama ya chini. Naomba tu support yenu kwa kura za 2027. Pigia Yesu makofi basi. Mwambie mwenzako jirani, mambo yote hutendeka kwa wema. Saa nyingine si mazuri, lakini yanatendeka kwa wema. Saa nyingine yanakuja ghafla, hatukutarajia, lakini na saa nyingine yanatendeka na kusudi lake limefichika mpaka tuone matokeo baada ya matokeo fulani, ndio tuanze kujumulisha mbili na mbili, kumbe ilikuwa iwe hivi, Bwana, hatukujua. Ndio unakuta wengine baada ya kuona kusudi la Mungu limetimia maishani mwao, hurudi kwa Mungu wakaomba msamaha. Huyu mtoto ashughulikiwe. Nafikiri si mtoto yatima, ana mzazi, kwa hivyo ashughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atahakikisha kusudi lake kwako linatimizwa. Sema amen. Nasema naamini kusudi la Bwana maishani mwako litatimia, tena litatimia kwa wakati uliopangwa mbinguni. Haleluya. Kusudi la Mungu litimie kwa wakati unaofaa kwa maisha yako. Sema amina. Kusudi la Mungu likipata watu wasawa wa kukusaidia, atukuzwe Mungu. Likikosa watu wa kukusaidia, mbingu itasponsa kutimizwa kwa kusudi hilo ndani yako. Sema amen. So back to our key scripture. Give me some bass kidogo.
Where the Bible says a certain group of Greeks, palikuwa na Wayunani kadha wa kadha. Hawakuwa Wayunani wote. Hii kitu imenishika sana. Haikuwa Wayunani wote. Ukumbuke ya kwamba kwenye karamu hii ya sikukuu haikuwa karamu ndogo, ilikuwa karamu inatendeka mara moja kwa mwaka. Ilikusanya watu wa mbari na kabila tofauti tofauti. Sasa Biblia inasema siku ya mwisho ya karamu, mahali ambapo Yesu ndio alijitokeza na akasema aliye na kiu aje anywe. Aliweka tangazo hilo kwenye karamu za namna hii. Hapo ndio Biblia inasema palikuwa na Wayunani kadha wa kadha, si wote, kadha wa kadha, miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu, ambao hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba, wakafanya maombi kwake, wakamsihi, wakamwambia, sisi tunataka kumwona Yesu. Sisi tunataka hawakushika mabango, hawakuwa na hoja ya fujo, lakini walikuwa na kusudi mioyoni mwao. Walikuwa na azimio mioyoni mwao ya kwamba tumekuwa tukija kwa karamu hii miaka yote, tumekuwa tukija kuabudu kwenye sikukuu hii miaka mingi sana, lakini kila tukija na kurudi maisha yetu yako vile vile. Kila tukija na kurudi shuhuda ni zile zile. Lakini tumesikia tangazo ya kwamba mwana wa Adam anaandaa mambo ya mkate usiochachwa, sijui kuna sikukuu, sijui kuna kitu, there's something that is about to happen about him. Na unajua hapa alikuwa anakaribia siku zake za kwenda Gethsemane, kukamatwa, kuteswa, kusulubiwa na afe na hatimaye afufuke. Wakawa wana clue ya mambo yanayotarajiwa kutendeka. Wamesikia habari za kuponya kwake, wamesikia habari za kufufua kwake wafu ambao alikutana nao, wamesikia habari za viwete aliyoponya miguu yao, wamesikia habari za tasa waliopata watoto, wakasikia habari za mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 aliyekutana na yeye akaponywa. Wakasema karamu hii itakapoisha hatuondoki bila dimandi yetu kutimizwa, na dimandi tulio nayo tunataka kumwona, tunataka, simuongee rafiki zangu wapenzi, tunataka kufanya nini? Mwambie mwenzako nataka kumwona Yesu. Ongeleshe kwa kumaanisha, mwambie nataka kumwona Yesu. Saa nyingine stories zinazidi, lakini tunataka zipungue tumuone Yesu. Saa nyingine uimbaji unaongezwa na madoido mengi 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 sana, pakiwa na Yesu katikati yake, atukuzwe Mungu, hatutang'ang'ana. Amen. Saa nyingine munaomba na maombezi ya vocabularies nyingi na ndimi ambazo ni za capital letters. Pamoja na hayo hatuna shida, lakini mwisho wa siku tunatakaje? Sema amen. So they placed a demand. They said, we have come to this feast, but this time round we came with a purpose. We want to see Jesus. We came all the way. Our brethren are jetting back. Wengine wanachukua lile basi lile ni la Mwarakaya, watu wa Mwarakaya tayari wanaenda. Lile basi ni la Chumani, watu wa Chumani wanaondoka. Lile basi ni la Mtwapa, watu wa Mtwapa wanaenda. Lakini sisi wa Kilifi Sanctuary of Praise hatuondoki, tunataka kumwona Yesu. Ukiweka hoja kama hiyo, Yesu Atajua kuna watu ambao wamechoka na ibada za kawaida. Yesu atajua kuna watu wamechoka na ibada za dini. Yesu atajua kuna watu wamechoka na ibada za kikabila, na atajidhihirisha kwao. Atafanya mpango watu wale kiu zao zikutane na maji yaliyo hai, njaa yao ikutane na mkate wa uzima. Wengi wetu tumeabudu kikawaida kawaida, tukafanya maombi ya kawaida kawaida, tukatoa dhabihu za kikawaida kawaida. Ninaomba ukifanya ibada isikamilike bila kumuona Yesu. Ukifanya dhabihu zako zisikamilike bila kumuona Yesu. Yesu anapatikana kwa wale wamtafutao. Maandiko yanasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Naomba ukamuone Bwana kwenye hali zako, kwenye maisha yako. Matamanio ya moyo wako mojawapo likawe ukiishi na kutembea umuone Yesu ametukuzwa ndani yako, ameheshimiwa ndani yako. Yaani Bwana ajitukuze. Nendeni mukamuone, nendeni mukashuhudie. Hata Yohana alituma wanafunzi wake akasema, nimesikia fununu na habari ya kwamba kuna mmoja ajaye, kuna mmoja mwenye mamlaka. Hebu nendeni, mukifika mkamuulize, wewe ndiye ama tumngoje mwingine? Na wakachukuana wanafunzi wa Yohana wakaenda moja kwa moja. Walipofika kumuona wakasema, tumetumwa tuulize, ni wewe ama tungoje mwingine? Na yeye akawajibu akawaambia, kamwambieni aliyewatuma kama ni mimi au si mimi, si habari zangu, ila viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Kampelekeni shuhuda ya yanayotendeka. My prayer for somebody here, your testimonies will define whether you met him or not. Pokea neema ya mabadiliko ya maisha yako, ambapo watu wakiona yanayotendeka watasema bila shaka ndiye, bila shaka ni yeye. Pigia yeye makofi. Anatenda miujiza, anafungua wafu, anabadilisha maisha ya vijana, anaingia ndani ya mioyo ya watu waliokuwa makahaba, anawabadilisha, anawafanya wahubiri wa habari njema. Kamwambieni viwete wanatembea, vipofu wanaona. Naomba watu wa kwenyu wakajue Yesu mumekutana kwa sababu ya yale yanayotendeka. Hakusoma, lakini ana uwezo wa kwenda Ulaya na kurudi. Amewezeshwaje kujenga? Amekutana na mwenye kujenga, aliyebomoa hekalo la Jerusalem kwa siku 3 na akalijenga. Kutana naye, kutana naye. Hahitaji vikao vya chifu, anahitaji tamanio la moyo la mtu aliyejiandaa. Ninataka kumwona Yesu. Usichana ukae, nataka nimuone. Usharobaro ukae, ninataka nimuone. Makaratasi yangu yakae kando. Hatutoki hapa. Ibada mumemaliza, lakini yetu inaanza. Matangazo mumetangaza, lakini tunataka kusikia tangazo lake juu ya maisha yetu. Celebrate, celebrate, celebrate. I am telling you the truth. Wakati watu wa kwenu walijua uliona daktari na una uvimbe kwenye ubongo, venye watasikia uvimbe umeyeyuka, watauliza ni daktari nani huyo. Daktari atakutwa hata yeye hajui ilikuwaje. Amekupima mara ya pili, hauna uvimbe. Kutana na Yesu. Kutana na Yesu. Kutana na Yesu. Wachaneni na matamanio yenu ya kuona Mr. Speaker, ya kuona Mr. Preacher, ya kuona nabii wa hiyo nyumba amevaa mavazi ya rangi gani. Hayatakusaidia. Leo atapeana maji ama atapeana mchanga, haitakusaidia. Pita hapo kwa kutaka kuona nabii. Takeni kwa hamu sana, kila mmoja amuone Yesu, amuone Bwana wa mabwana.
Tamanini, ongezeni desire, ongezeni kiu na tamanio. Useme kikundi cha marafiki nilio nao, nataka kikundi ambacho kwa pamoja tunataka kumwona. Sijui kama mnanisikia. Yaani unganeni na watu ambao mkishikana pamoja desire yenu itakuwa hapa katika ujana wetu tunataka kumwona Yesu. Mambo ya fashion designer wachana nayo, mambo ya how to make your hair look neat wachana nayo. Kusanyikeni mabinti warembo ambao mmejaa roho na mnaambia vijana wa generation hii, kabla mtu olewe, kwanza tunataka kumwona Yesu. Mpigie Yesu makofi, pigia yeye makofi. Tunataka urembo tumeuona na hujawahi kutusaidia. Tumeona makeup za kutosha na hazijaleta tofauti yoyote. Wapendwa, wakati umefika ambapo dunia iko vibaya na inaelekea mahali pabaya. Naomba painuke a generation of remnants, a people who are in the church in this latter glory generation who will stand in front of cameras and say, sisi hatuna haja ya TikTok followers, sisi hatuna haja ya YouTube followers, tunataka kumwona Yesu ili watuonao wamuone Yesu. You cannot present what you do not have. You only present. Masheka tayabalaba. The other day, we had a seminar of SMEP wanting to meet the pastors. They were selling the product of their bank, all right? So you are 52-week challenge, saving, whatever. So you are product of welfare, pastors' welfare, what have you. And this coming week, Thursday, we are hosting kampuni nyingine inaitwa Car and General. Wakija hapa Car and General, product wanayouza ni tofauti na walioleta SMEP Bank. Ni kweli si kweli? Wanakuja kuongea habari ya mashini walizonazo, generator walizonazo, na mitambo ya diesel na ya petroli na ya kutumia gasoline walizonazo. Unapeana ulichobeba. Ulimwengu huu umefika mahali hausaidiwi na elimu dunia, hausaidiwi na saikolojia ya kibinadamu. Ulimwengu unataka kumwona Yesu, na ni wana wa Mungu ndio walio na nafasi ya kupeana huyo Yesu. Wapendwa, kila kitu research imeleta. Sasa kuna AI ambayo ina akili hata kuliko ya maprofesa. Inaweza kukuletea kitu ikakufafanulia maana ya kitu, na ikawa inaweza kuunda robot ya mtu ikashindwa tu kuweka damu, lakini hata mahali pa kupampu hiyo damu itembee inaweza. Kilichosalia kwenye ulimwengu ambacho hakijapatikana vizuri, chenye suluhisho ya kudumu, sasa watu wanarudi back to Calvary, wanataka kumuona. Maprofesa wanataka kumuona Yesu, wanasayansi wanataka kumuona Yesu, marais wanataka kumuona Yesu, malkia wanataka kumuona Yesu. Chukueni Yesu, mpeleke Yesu. Chukueni neema, mpeleke neema. Hakikisha umekutana na yeye. Si ya kutosha kusema nashiriki Sanctuary of Praise. So what? Bwana asifiwe. Nina watu hapa waliokuwa wanashiriki Sanctuary of Praise mahali fulani sitapataja, na wakatoka wakaja kutafuta Sanctuary of Praise, jina kama lile lenye waliacha huko. Lakini hata hapa napo kile wanachotaka wasipokiona wanaruhusiwa kwenda, lakini kilichowatuliza hapa walikuwa wanaenda wakitafuta Yesu. Je, kwenye madhabahu hii tutamuona? Je, kwenye ibada hii tutaweza ona mgeni kanisani haongei mambo mengi na hataki kuingia kwa vijana kwanza, kwa wazee kwanza, ametulia pale kando anatafuta kama kwenye ratiba zenu anaweza akamwona nani? Yesu. So anaanza na programa. Oh, leo ni balozi. Last week alikuwa Pastor Luganje. Oh, wameleta Pastor Gift. Okay. Haya. Leo aliongoza Sifa ni Lois. Lois leo hayuko, ni Innocent. Baadaye Pato. Cha tuone Jumapili ijayo. Jumapili ijayo Pendo amepishana na Recho. Mhubiri alikuwa wa Nigeria last week. Hiyo iliyopita akawa mama mchungaji Pastor Margaret. Leo ni Reverend mwenyewe. Nikicombine ibada za wiki tatu mfululizo, nitaona Yesu hapo katikati ama nitaona suti za Kiafrika? Maana siku hizi na suti mpaka za Nigeria zinaitwa agbada. Mama hajui kuzitamka, anaziita hizo nguo zangu za thamani na zina majina mazuri, anaziita madude. Leo utavaa dude la rangi gani? Saa nyingine mimi narudia rudia kama vile kwa mtoto namwambia zinaitwa hata mimi bado ni agbada, ni agaba. Okay, zinaitwa hivyo. Nimetrain mpaka nimechoka. Hashiki, anaita nguo zangu nzuri za thamani madude. Tavaa dude la blue, tavaa dude lenye msalaba hapa. Haya we, ni sawa sawa. Saa nyingine navaa hayo, saa nyingine navaa suti na tie, saa nyingine navaa bow tie, saa nyingine navaa African. Nikiloa sana asubuhi, ibada ya pili nabadilisha. Haya yote kama hapana Yesu ndani ni bure, haitakusaidia, haitabadilisha kanisa. Ninaomba tuweke dimandi ulimwengu wa rohoni, tukikusanyika namna hii tunataka kumwona Yesu. Waambieni viongozi wa ibada, tunataka kumwona Yesu. Waambieni watu wa Voices Band, tunataka kumwona. Waambieni wacheza vyombo kina Jose, tunataka kumwona. Waambieni kiongozi wa wamama Mama Precious, tunataka kumwambieni chairman wa vijana, tunataka kumwambieni Mama Shelo, tunataka mwambie Pastor Gift, tunataka mwambieni Minister Maka, tunataka kumwona. Rudieni museme tunataka kumwona. Simameni kwa miguu museme tunataka kumwona. Pazeni sauti museme tunataka kumwona. Wekeni mikono juu museme tunataka kumwona Yesu. Pokeeni kumwona, pokeeni kumwona. Kwenye ndoa zenu mumuone, kwenye mambo yenu mumuone, walio wagonjwa wamuone, waliokata tamaa wamuone, walio na dhiki wamuone, wamuone anasuluhisha, wamuone anafariji, wamuone anatenda mema. Wasiokuwa na kitu anawapa kitu, asiokuwa na neema anawapa neema, wasiokuwa na mtu anakuwa mtu kwao, wasiokuwa na mume ni mume wa wajane, wasiokuwa na baba ni baba wa yatima. Tunataka tukikusanyika namna hii, Kilifi saa nyingine ni ngumu kumuona, lakini tunatamani madhabahu ambayo tukikusanyika tunataka kumuona. Place that demand, make a prayer for 2 minutes. Mwambie Bwana kotalama seka payante rebazakata rebazakata ya baba ande bakaya baba baba we desire rakaseke te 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 te. Tunatamani, mioyo yetu ina kiu, mioyo yetu ina njaa, tuna kusudio, tunataka Bwana amasekata ya balaba. Tumengoja sana tukuone Bwana. Taratibu za ibada ziko sawa, mambo ya matangazo yako sawa, mambo ya matoleo yako sawa, lakini Bwana ongezeka, sisi tupungue. Tunataka kukuona mwana wa Mungu. Tumechoshwa na dini, tumetoshwa na taratibu za ibada, tumetoshwa na vizungu vingi. Kanisa hii, watu wa hapa pamoja nao Bwana, tunataka kumwona Yesu atuponye, tumuone atuingize kwenye kusudi la milele, tumuone. Ni kweli tumebadilisha sura ya madhabahu, tukabadilisha pulpit, na iliyokuwepo si kwamba ni mbaya. In fact kuna kwingine ndio standard ambayo hawajaifikia.
Tumeitoa kwa ajili ya kuandaa huduma nyingine huko sehemu za majengo. Vikapu vya sadaka tulivyobadilisha si kwamba vimepitwa na wakati, tunataka visaidie mahali pengine. Na kusudi la kufanya hivi si kwamba tuonekane wazuri, tunarembeka, tunavutia, tukavuka kwa madhabahu, tunapandisha viwango na hadhi za muonekano wa madhabahu ya Bwana. Tukimaliza hapa tunatengeneza ceiling. Haya yote Bwana tunafanya ili watu wako wakiomba, wakisujudu, wakikusanyika hapa, wasione uzuri, wasione mapambo, wakuone Bwana wangu, wakuone. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wa Bwana. Ombi langu langu Bwana, peke yangu sitaweza,
Uwepo wako Bwana uwe na
Bwana. Ombi langu
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
wangu sitaweza,
Uwepo wako Bwana uwe nasi.
uwepo wako Bwana uwe na
Uwepo wako Bwana uwe na
Bwana, uwepo wako
uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako
Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana wangu, uwepo wako.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
I pray for my fellow ministers from wherever they are, from wherever they serve from, the people whom we serve, the people whom we minister to. A time has come they have a desire. They want to see Jesus. We don't have to show them likes. We don't want to show them gymnastics. They want to see the Master crucified. They want to see Jesus who can transform their lives inside out. Uwepo wako Bwana,
Uwe nami.
yeah.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Ah. So celebrate the Lord, celebrate the Lord, celebrate the Lord. Be seated, be seated, be seated in that presence. So they went to Philip. They went to Philip, a man from Bethsaida. Get me back to that scripture. They went to Philip. Filipo ni mtu wa Bethsaida ya Galilaya. They had an easy entry through him kwa sababu wanajua Yesu ni Myahudi na ndiye aliyekuwa mkuu wa sherehe iliyokamilika, na huenda wakatengwa kwa sababu wao si Wayahudi, ni Wayunani. Wayunani ni kati ya watu wa mataifa. Kuanzia Galilaya kwenda huko ni maeneo ya mataifa. So wakasema huyu tunamjua Filipo, maeneo anayotoka yanapakana na maeneo ya tunakotoka, hali zao hawa ni kama zetu. They went to Philip. One good thing with Philip, alikuwa ni mtu ametunza heshima yake. So they knew him as an honorable man. So they said, "Sir." Say my man. They said, "Sir." So for you to fulfill God's purposes under the sun. Number one, you need to observe the aspect of humility and prayer. Sema amen. Humility and prayer itakusaidia kwa sababu hawa Wayunani hawakujileta kama wajuaji, walijileta na wakasema, they prayed, they requested, they asked Philip and said, "Sir." Hiyo asking, hiyo kumwomba, wakamwomba ni ishara ya unyenyekevu kupitisha maombi yao. Sema amen. Second Chronicles chapter 7 verse 14 inasema, ikiwa watu wangu waitwao kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba. Watafanya nini? Watajinyenyekeza na kuomba. Ambatanisha unyenyekevu na maombi. Wote unaowaona kwenye maombi si watu wenye shida nyingi kuliko waliolala nyumbani kwao. Ni watu walionyenyekea kiasi cha kuona siwezi, namtaka Mungu, nimpelekee hoja zangu. Sema amen. So sometimes msitujaji mkasema shida zao ni nyingi hao. Wito wao, wana maono makubwa, ndio maana wanaomba sana. Hapana. Maono makubwa hayatimizwi na kuomba sana. Ni unyenyekevu unaotupeleka kuomba. Tunamtaka Mungu ahusike kwa hii kitu, itakuwa kubwa ama itakuwa ndogo, lakini siwezi kuiendesha. Maombi na unyenyekevu yanakwenda pamoja. Sema amen. Ndio maana matajiri wengi hutawaona kwenye ibada za maombi kwa sababu they have what we call pride of life. Wana kiburi cha uzima. Kile mnasuluhisha kwa maombi, wanasuluhisha kwa pesa. Wewe unakuja uombe upate school fees, yeye ana balance huko za last term, mtoto wake anaenda kuanzia hapo, analipa mpaka next term, hata waiombea school fees. So hatuombi kwa sababu ya mahitaji, tunaomba kwa sababu tumenyenyekea kwa Mungu. Semeni amina. So ambatanisha unyenyekevu na nini? Na maombi. Alafu number 2, observe protocol and honor. Protocols and honor must observed for you to fulfill your God ordained purposes under the sun. Wakasema our purpose this time is to meet Jesus, lakini hatuwezi enda kichwa kichwa tukamtaka. They prayed, Philip, sir. Wakapeana heshima mahali heshima inastahili. Wakasema, Filipo, wewe ni mtu wetu Bwana, tunakuheshimu, lakini raundi hii hoja zetu ni nzito, huziwezi. Wakazifunga pamoja katika kifurushi cha heshima. They approached him with honor. Na wakamwambia, we honor the grace. Mara nyingi watu wamekosa kwenda kwa hatima zao kwa sababu hawako acknowledge grace ya Mungu iliyokuwa mbele yao. Kuna watu hawana ujuzi kama wewe, lakini wana neema unayoihitaji. Ukiitambua unapata funguo za kwenda next level. Bwana asifiwe. Ruhusuni nitaje hapa ya kwamba Papa Lai jana alikuwa anasherehekea miaka 70 ya birthday pamoja na miaka 50 katika huduma. Sasa Papa Lai ukifuatilia baba yake wa kiroho ni Bishop Mutua wa pale Machakos. Hata kizungu anafanya kubambanya hapa, anatia Kiswahili, anatia na Kikamba, alafu anamalizia huko mbele, muujiza ushatendeka kule. Bishop Mutua ambaye sasa ana umri wa uzee, microphone akishika inatetema hivi, na Bishop Lai pamoja na kuinuliwa huko kote hajabadilisha baba hapa katikati, bado baba yake ni Bishop Mutua. Acknowledge grace. Please acknowledge grace. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kuwa kizuizi ya kwamba ati watu hawakui kupita hapo, hawapiti maono niliyobeba. Hapana, kile nilichobeba kitabebwa maradufu. Ile neema niliyobeba itabebwa maradufu.
Ndilo ombi babangu Taura aliniombea, akanifungulia milango ya mataifa, akanifungulia neema zisizokuwa za kawaida, na inatendeka, inafanya kazi. Na watu wengine wakajaribu kuinuka kunionea wivu, baba akiniita ananiongezea baraka, ananiongezea maono, ananiongezea neema. Tambua neema, Bwana atakufungulia mlango, kusudi la Mungu ndani yako litatimizwa. Semeni amina ya kueleweka. Pigia Bwana makofi mazuri. So they acknowledged the grace and they understood for the kingdom of God there is protocol. So sir, we wish through you. Sasa jiulize, umezuia wangapi kumuona? Umezuia wangapi kumuona hapo kwenye plot venye una behave, umezuia wangapi kumuona? Nani alikwambia ni ufahari utoke na towel, bafu yuko huko nyuma, peku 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 mpaka iko karibu kudondoka, na rumu yako iko huko mwanzo, na hapa pana watoto wa university, huko nyumbani kuna joto, wamewasha feni zimewakolea, wako hapa nje na vifua nao wako wazi, wanapata hewa, na wewe ni tupe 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 tupe. Una display nini? Unafukuza watu wasimuone nani? Lakini watu wenyewe wanataka kumuona Yesu. Na kama kuna mtu alikuwa anapanga kwenda hiyo church, church ni ya viuno hii, endeni nyinyi. Umezuia wangapi wewe? I'm very serious on this. Umezuia wangapi wasimuone? Je, una heshima ya kutosha unayobeba kwamba watu wanaweza wakafuata Mungu wako ni nani? Tunataka kumjua aliyekubadilisha hivi, tunataka kumjua. Madhabahu gani iliyokuchonga namna hii, tunataka kushirikiana nayo, tunataka kuconnect na yenyewe. Bwana asifiwe. Wewe usione watu wanatoka Kitale, they come back to Coast, na anaamua nitaenda ibada hapo mahali kuna kitu ameona. Bwana asifiwe. Sidhani kama Mark yuko hapa kutafuta opportunity ya kuhubiri. Ako hapa kwa sababu anahisi hatima yake iko safe akiwa pwani hapa. So watu wanataka kumuona Yesu. Tafadhali sana, tukimaliza ibada, ukipanda hiyo matatu, kuna binti mmoja alikuwa amekuja kwa ofisi yangu, na kuna vile naomba na yeye, lakini sitaki kudisclose, ikimfikia huenda ikamkwaza. Sasa alipokuja akaniambia Bwana ametenda. Nikamwambia asante, Mungu atukuzwe kwa hayo. Nikamuuliza ilianza anzaje? Akasema nilikuwa kwa matatu, nimeweka zinaitwa earphones ama headphones. Earphones ni gani na headphone ni gani? Headphone ni ile na earphone, alikuwa ameweka earphones, right? Alafu anasikiza kitu kwa YouTube, lakini kwa simu yake kiko on video. So anakiona ni audio, ni video anaiona kule anasikiza. So it's a powerful worship that was going on. Alafu ameketi next to a neighbor, sema neighbor. Sasa huyo neighbor akavutiwa na kile kinaendelea, hasikii anasikiza nini, lakini anachoona vile watu wanainua mikono, vile watu wanaabudu, wengine wanatokwa na machozi, pana utukufu ndani ya ile video, na si yake, ni kuchungulia, anachungulia kwa jirani. Walipofika mwisho wa safari akaomba namba. Ninaomba namba tafadhali, sikutaka kukusumbua ukiendelea na ibada, lakini naomba namba yako. Akapeana namba. Ndugu alipofika akamwambia nimefika, I hope umearrive pia wewe. Akamwambia nilibarikiwa na kile ulikuwa unaangalia, kwa sababu wengine huenda wakiangalia pornography. Ni kweli si kweli? Wengine huenda wakiangalia twerking, watu wana twerk, viuno vinaenda hivi kabisa. Wengine wanaenda wakiangalia bango, watu wanazegeda, wanazegeda mdogo mdogo, na ni mlokole, lakini huyu dada anaenda akiabudu, ako connected in worship.
Ndugu akaguswa, akaguswa na vikaanzia hapo. Nikaletewa ripoti ofisini, tumeendelea endelea. Wapendwa, watu wanataka kumuona Yesu. Hakikisha fanya hala hala. Ukiingia kwa changing room, ukivaa, ukitoka, jiulize kwanza, hivi nilivyo ataonekana ama ni mimi nitaonekana? Wapendwa, naomba nitangaze, mapaja yenu wadada yametosha. Tumeona vya kutosha, yametosha, tumeshakinai. Basi basi basi. Mlidhani mkituonesha mapaja meupe tutatense, tulishetuka hapo mwanzo mwanzo, hata hivyo by the way. Lakini siku hizi haitubabaishi tena. Kwa hivyo jiwekee Thailand yako mwenyewe. Jiwekee. Mkatuonesha vifua, tukajagundua vimefanya kusikwa sikwa. Ukweli mimi nasema, katuonesha vifua huku ziwa linamwagika, tukajagundua vimeshikiliwa. Haya, mpata naenda kununua viazi asubuhi saa 1:30. Mpate, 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 mpate. Tunainama, tunainuka, anasujudu. Hata afadhali hao walioimba twainama tunainuka, hawa hawainuki. Waliinama zamani wakabakia huko. Sasa imetosha, tunataka hawa vijana wangu jameni, wanataka kumuona Yesu. Usijidisplay display hapa mipaja paja miziwaziwa. Hawa tumewatrain vya kutosha, wanataka kuona Yesu. Onyesha hao Yesu, hata kama una degree watachukua wakapeleke certificate, wafanye certificate ya kwanza. Wajua kama ukufanya degree, certificate ni ufanye 4 ndio zitoshe degree moja. Mama Shelo, tunataka kumuona Yesu. Philip, sir, we honor the grace. We acknowledge what you carry. We wish to see Jesus. So the Bible says Philip went to Andrew. Yeah. And together they did what? They went to Jesus. So this brings me to the aspect of right partnership. For you to fulfill your God-given purposes under the sun, apart from hiyo ya kwanza ya humility and prayer, apart from hiyo ya pili ambayo ni protocol and honor, kunahitajika ya tatu, the aspect of right partnership, right fellowship, right relationships, right connections. Why did Philip not see it fit by himself to go to the master? Yesu wanakuhitaji, tafadhali mwana wa Mungu, zuia kwanza ulicho nacho, kuna kundi fulani kule nataka kuona. Hapana, Biblia inasema he went to Andrew, na together they went to Jesus. Na ujue wanafunzi ni wengi. Hapo kuna kina Mathayo, kuna kina Petero, kuna kina Yohana, kuna kina Yuda. Wako wengi wengi wengi, wengine watu wazima wana experience kina Petero. Wengine ndio walikuwa wamejifanya chairman wa disciples, kwamba ni umuone yeye ama ukule upanga. Na ujue Petero alikuwa anatembea na silaha zake za mwilini na za rohoni. Ukileta nyefu nyefu anapita na sikio na Yesu atafix na huduma itaendelea. So wenye upanga walikuwepo, watoza ushuru kina Matthew walikuwepo, hata bado anaangalia hii mission kama itaenda ngumu ngumu, I'll go back to my office. Bwana asifiwe. Lakini Filipo Akaona asiende kwa Mathayo, sije watu wa wenyewe wakaitishwa fungu la kumuona mwalimu. Fungu la prophet mmetayarisha. Unasumbua hapa. The man of God is at the altar right now. He cannot meet people. Yeah. He has his third watch. He's in prayer for 3 hours. Jioni saa 11:30 takuwa amemaliza, ameosha uso. Mkija saa 11:30, ambayo the man of God is taking a cup of tea. Taking a cup of tea. Aya. Kimaliza hiyo ambayo the man of God is taking a nap. Napata kasingizi kidogo. So kujeni 6:30. Mkija 6:30 ambayo the man of God is on call. A very long call. Sasa unajua ameingia chooni ama long call ya muda mrefu, lakini ambayo is on a very long call. Mtangoja nyinyi mpaka miguu inatetema. Na pengine hata walikuwa wamekuja wanataka kusainiwa tu fomu ya basari, isainiwe tu. Si hata angejua wanahitaji nini, labda angeambia Rachel, sign for the man of God. Wakaenda, unawaweka man of God. Kumbe kunatakiwa consultation fee ya prophet. Angechukua Mathayo, hajui kama ingeitishwa pesa ngapi. Mtoza ushuru amba yule. Angetafuta Yuda, angejidisguise kama Yesu. Na venye wanafanana fanana angewaambia yule mnayemhitaji ndiye huyo. Semeni shida zenu. Oh, wadada warembo warembo, ngojeni kwanza, tutahudumia baadaye. Nyinyi wa kuchoka choka, mnakunywa uji ama mnatumia wimbi? Naona kama mna hali za pressure pressure. Oh, ninyi mtangoja kidogo, tutasikiza wadada kwanza, wamama wazee wazee kuanzia 70 mtakuja kesho. Hai, amemharibia hata huyo Yesu ambaye hajui huku kunaendelea nini. Wapendwa, tumemmisrepresent huyu Mwokozi. I am telling you. Tumetumia madhabahu kummisrepresent kabisa. Yaani wengine tunaweza anza hapo kama jokes, hii chupa maji nataka 100, nataka 100. Na kwa sababu they honor you na hawataki kukudharau. Sami anatoa 100, balozi anatoa 100. Nasikia kule mtu anaitisha, mtu wa Mungu anapandisha hapo tayari kimatani matani, 200 200. Na watu wanachukua, wanachukua, alafu anasema nimeibariki. Mkinywa mtapata mimba, mtazaa huko. Na tayari inaanza kuwa doctrine, inaanza kusambaa. Jumapili ijayo wanao demand kupata chupa za maji wanaongezeka. Tumemmisrepresent the master kwa muda wa kutosha. Tunaomba msamaha. Tena ninyi mtuombee kama wachungaji. Mtuombee. Mkiona bado kuna watu wanasikia kwa Mungu, mkiona bado kuna watu wananyenyekeza kwa Bwana, mkiona bado kuna watu wanatunza na kuwalea na kuwashauri mabinti kwa njia inayostahili, kiasi ya wake zao kuwaruhusu kufanya ushauri na mabinti bila wasiwasi, muendelee kutuombea. Sijui kama ombi langu limefika. Mtuombee. We have abused the grace. I'm speaking this on behalf of other million of ministers. We have abused the grace. We have disgraced the grace. So help us, God. Lakini watu wanataka kumuona. So Philip went to Andrew, the power of right partnership. Whom do you associate with? Who is your colleague in purpose? Whom do you consult when things are tough? Hawa watu mlioko kwa chama nao wanaongeza nini kwenye akaunti yako ya kiroho mbali na akaunti yako ya bank? Wanaongeza nini kwenye akaunti yako ya kiroho? Whom do you collaborate with? Whom do you chat with? When you are alone in your room at the middle of the night, whom do you wake up to chat with? Ni wewe nakuuliza. Sijachungulia simu yako wala sijui contact list iko na nani na nani na nani, lakini hizo chats zenu mkiangalia hivi mnaweza kusaidiana mkafika popote kimaisha, hata wacha kiroho. Mnachocheana mnavyoendelea kimasomo, mnachocheana mnavyoshinda majaribu ya season yako, ama mnaendelea kutiana kwenye giza. The aspect of right partnership is very key if you are to fulfill God's purposes under the sun. Philip went to Andrew. Si kwamba angeongea na Peter angemkatalia, lakini alisema kwa hili, kwa hili, haleluya, hata hii madhabahu Si kila mhubiri atakuja, si kila mhubiri nitapartner na yeye hapa mji wa Kilifi. Nitachagua chagua ambao rohoni tunaingiana na tunashauriana vyema. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanataka kumuona Yesu. Sema amen. Ukiona kina Mama Humphrey walienda, ulikaa nje miezi mingapi? 5, 6, 7. Alafu ukafanya nini? Ukarudi nyumbani. Watu wanatafuta kumuona Yesu. Pigia huyu Yesu makofi mazuri. So, kuwa kwenye ushirika na watu ambao kwa pamoja Yesu anaweza akaonekana. Tafuta watu ambao mumeunganishwa katika kusudi, si muunganiko wa kikabila. Yaani mmekutana Taita Association, ndio mpelekane wapi sasa? Haitawasaidia. Chonyi Welfare Association, mpaka mmetuandikia hapo uchonyi ugali, sijui panda bei, sijui ikifika 2032 utakuwa umefika trilioni ngapi hiyo bei yake? Bado uchonyi mnaopandisha bei ama hapo umefika? Nauliza kule, lakini hata kuna mawakili hapa ambao wanaweza kunijibu. Nasema huo uchonyi bei yake ndio imefika mwisho ama uendelea kupanda huko? Oh, wanasema uchonyi waliutoka wakaingia kabila la Ibrahimu. Wapigieni makofi. Sema amen. Nasema kama ingekuwa mimi natafuta waduruma wenzangu, ningekuwa na mshirika hapa. Angekuwa Judy tu, tena alikuja first service, second service hatakuja na duka. Duka ungekuwa assistant pastor, Judy ndiye treasurer, na church yetu ingekuwa ilitokwa na Deacon Isaac. So ingekuwa tumeisha. Ingekuwa hatuna washirika tena. Lakini angalia, watu wanataka kumuona Yesu. Hawataki kabila. Hawataki kabila. Ponywa mahitaji yako mara moja, Yesu anapatikana. Naomba Mungu akushike mkono uende mbali zaidi, maana Yesu anatenda mema hata sasa. Ninakuombea kizuizi kilichozuia wengine kifunguke kwa ajili yako, na anga iliyokuwa ngumu kwa wengine iwe wazi. Umuone Yesu, maombi yako yajibiwe, hoja yako zijibiwe kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe partner right, fellowship right, connect right, ndio uweze kutimiza. Hata kama una maono ya biashara, unatafuta waliofaulu kibiashara na waliofeli kibiashara pia watakusaidia kujua ni wapi walipoangukia, ndio ujiepushe na njia hizo. Sema amen. So hakuna mtu mbaya. Watu walioanguka wakasimama wanalolijua ambalo wanaweza wakawasaidia wanaokuja. I pray that you will connect right in the name of Jesus. Give me Acts chapter 10 verse 5. I'm about to finish. Acts chapter 10 verse 5. Biblia inasemaje? Sasa basi tuma watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Huko verse 6, ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Sema amina. The power of right association, right partnership and right fellowship ilimfanya Filipo kumtafuta Andrea, ikamfanya Simoni Peter kwenda kukaa kwa nyumba ya mmoja aitwaye Simoni, lakini mtengezaji wa ngozi. Saa hiyo ni Kornelio, sadaka zake zimekubalika na Mungu anataka kumpatia mtu atakayemsaidia. So malaika wa Bwana ananena na Kornelio, anamwambia tuma watu wawili waende Jopa. Wakifika Jopa, hapo pwani pana nyumba ya tajiri mmoja aitwaye Simoni. Bwana asifiwe. Umtafute Simoni, lakini si Simoni mwenye nyumba, Sio Simoni tajiri, sio Simoni mwamba ngozi. Tafuta Simoni Petro akaye kwa Simoni mwamba ngozi, mtengezaji wa ngozi. Huyo Simoni Petro atakwambia likupasalo kufanya. Na unajua maono ya Petero Simoni yalianzia kwa nyumba ya Simoni mtengezaji wa ngozi. Nikisoma maandiko yananiambia wale watu walipotumwa wakafika kwa nyumba ya Simoni, walipata Simoni Petro amefunga, ameacha kula, ako kwa mfungo. Katika huo mfungo, alipomaliza kufunga, Biblia inasema akapata kasingizi. He went into a trance. Akalala ni kama yuko macho, ni kama anaona. Katika hali hiyo, malaika wa Bwana akamnenea, akamwambia kuna watu wametumwa kwa kutoka Kornelio, na saa hii wanakuja kuleta ujumbe kwako. Utatoka hapa kwa ajili yake, na ndio mwanzo wa utumishi wako Uyahudi yote. Ninasemaje hapa? Kuna mtu ambaye ana wito, kuna mtu ambaye ana maono, kuna mtu ambaye ana ndoto, lakini kipindi chake alicho nacho ni cha uhaba, kipindi chake alicho nacho ni cha uhitaji. Katika kipindi hicho unahitaji mtu ambaye ana kile unachotaka na hana kile ulichobeba, ili akupokee kwa ajili ya hatima yako. So Simoni Peter alihitaji Simoni mtengezaji wa ngozi. Ana pesa, ana majumba, lakini hana wito na hana karama na hana talanta. Alipomuhost Petero kwa nyumba yake, mbingu zikafungukia pale. Ninaomba Bwana kukutanishe na mtu ambaye hatazuia mbingu kufunguka, hatazuia roho kunena, hatazuia anga yako kuwa wazi. Ninaomba Simoni Petero, Bwana akuandalie Simoni mwingine mwenye hela zake, mwenye nafasi zake. Some of you are getting a scholarship for the advancement of the school of your children. Huna uwezo, lakini watoto wanashika. Wacha Bwana atayarishe mtu kwa ajili yako. Nyumbani kwako patatoka mawakili, nyumbani kwako patatoka madaktari, nyumbani kwako patatoka mainjinia. Si kwamba una uwezo wa kuwasukuma mbele, lakini Bwana aandae Simoni mtengezaji wa ngozi kwa ajili ya maono ulionayo, kwa ajili ya neema uliyobeba. Changanya mikono, pokea, pokea nafasi hiyo, pokea kibali hicho, pokea opportunity hiyo. Ninaomba ukifika kwa mji ambao haujui mtu yeyote, mama fulani tu apendezwe na speech yako katika hiyo panel iliyofanya hiyo. Kabla ya kazi tunapata interview, si ndio? Kwenye panel ya interview mtu aridhishwe tu na majibu yako, majibu yako tu, aseme, anong'onezane na mkubwa. I think we have found what we need in this girl. We have found what we need. May God prepare somebody ready for you. It is possible. Do you know, wakati Naomi amefiwa na mmewe akazika, Ruth akafiwa na mmewe wakazika, Orpa akafiwa na mmewe akazika. Naomi alisema, haya ni busuni mrudi kwa baba zenu wa Moabu, naenda kwetu Bethlehem. Sizai tena, sina nguvu tena. I'm going back to my country, back to my land. I'm going back to my people. I'm going to die at my place of birth. So bye bye wanangu, kwaherini. Nawapenda. I love you. Bye bye. Orpa akasema nimebook flight ya saa 7, mami bye. I won't be able to take lunch with you. I see you. Mungu akipenda. Akambusu. Akamwambia Naomi, baki na shida zako. Mimi bado naweza olewa tena. Ruth akasema usinisihi nikuache. I'm connected with you in purpose. Not only by marriage, but by purpose. So your God will be my God.
Your people shall be my people. Where you die, I will die. Rapashakatalabababosaya. Usinisihi nikuache. Naomi akasema nauli sina ya watu wawili. Ruth akasema the little savings that I have tutatumia pamoja mama. Akasema lakini hata hivyo na mahali tukifika hakuna gari kule, tutamaliza na bajaji. Akasema no problem. Sijui nani alikuacha kwa sababu ya mambo yaliyokupata. Sijui nani ameshindwa kukuvumilia kwa sababu ya mapito unayopitia. God will make sure there is a Ruth for you. There is a Ruth who will stand by you. God will make sure your connection will bring results that will glorify God. Kaenda pamoja Bethlehem. Naomi means pleasant. Amezeeka lakini bado anapendeza machoni pa Mungu. Amepoteza mumewe lakini bado mbele za Bwana anapendeza. Ameandamana na msichana mdogo mdogo ambaye walipofika nyumbani akamwambia, mama, nimekutengenezea maji moto, kanda kanda miguu, naenda kutafuta kibarua, hatutakufa njaa hapa. Ruth akaenda akauliza kazi akakosa, akauliza kufulia akakosa. Kesho yake akapata shamba, watu wanafanya mavuno, akaingia shambani akasema nikatieni kibarua. Akafanya kazi kwa bidii na nyimbo za kuabudu, akinena na lugha, jua likimchoma amepiga kitambaa kichwani. Saa ya jioni mwenye kazi akaja, akasimama panapo na kivuli cha mkorosho mkanju, anaona waliokatiwa vibarua. Ruth yuko mbele anashambua mahindi, yako karibu kumaliza, wengine bado wako huko nyuma, wanaenda wakitongozana, wanaenda wakifanya nini. Akauliza yule ni binti wa nani yule? Akaambiwa ameandamana na Naomi aliyekuwa ameolewa katika nchi ya Wamoabu, mke wa Elimeleki, yule mjane. Kumbe ni mjane lakini ana Mungu. Akasema naomba niambiwe jinsi nitakavyofikia huyo Naomi. Tumeni wazee. Na Mungu akajidhihirisha kuwa Mungu wa Naomi halali, Mungu wa Naomi hasinzii, Mungu wa Naomi hana ubaguzi, Mungu wa Bethlehemu hana upendeleo. Nimekuja niambie mtu hapa, Mungu huyo ataonekana kwako, atadhihirika kwako. Mngoje Bwana atafanya, mngoje Bwana atajidhihirisha. Ndivyo ilivyotendeka kwamba Ruth akachumbiwa na Boaz, akaolewa na Boaz, na katika uzao huo, hiyo lineage ndio ilienda mpaka Yusufu, mpaka Daudi, mpaka Mwokozi. Naomba Mungu afanye kitu kupitia kwa maisha yako. Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana, unapozuru wengine usinipite. Hebu jiombee, jiombee, mwambie Bwana, nisitoke kwenye kusudi lako, nisitoke kwenye kusudi, mapito yangu yasisababishe nikatoka kwenye kusudi lako, walionikataa wasisababishe nikatoka kwenye kusudi lako. Fanya ombi la kumaanisha katika jina la Yesu. Nasikia anga imebadilika, nasikia tangu nilipoanza kuongea habari za Naomi na Ruth, nasikia kuna kitu kinabadilika, nasikia kuna majonzi yanaondolewa, nasikia kuna mraba wa watu kutokutana unavunjika. Mungu anakutanisha watu wa mbali na mbali, waliokuwa hawana msaada wanapata msaada wao. Hebu omba kwa Bwana, omba kwa Bwana.
Mwambie Bwana, majira yangu ni haya, wakati wangu ni huu, kusudi lako litimie maishani mwangu. Kama ulikutanisha Filipo na Andrea, ukakutanisha Paulo akikutana na Priscilla na Aquila, ukakutanisha Simoni Petero akikutana pamoja na Simoni mtengenezaji wa ngozi, e Bwana, ukamkutanisha Naomi na Rutho, ukamkutanisha Rutho na Boaz. Hiyo connection ilikuwa a connection of purpose. Usiniache Bwana, usiniache peke yangu, acha nikikaa katika jangwa, nchi isiyokuwa na maji, nchi isiyokuwa na mtu. Bwana, usiniache peke yangu. Muombe Bwana, muombe Bwana. Malaika wa Bwana akamkuta Yusufu katika nyika, akamuuliza, ni nini unachotafuta? Una shida gani? Mbona umehangaika peke yako? Yusufu akajibu, ninawatafuta ndugu zangu, akina Ruben wako wapi? Akina Benjamin wako wapi? Natafuta ndugu zangu, nimeleta chakula, masaa yameenda sana, sijawaona ndugu zangu. And the Bible says a certain man appeared to Joseph and directed him, akamwambia ndugu zako wanapatikana Dothani, wanapatikana maeneo fulani, nenda ukutane na wao. A time has come, may God connect you with the right people. May God connect you with the people you've desired for too long. There is a redirection. Mashekatayabalabo repokotaya malaba rapasakatayama handebasakatayaba. We desire to see you. We desire to see you. Payakataya balabo rimaseketetetete mashakataya balaba baba. Kuna watu wanahitaji usaidizi, wewe peke yao hawawezi. Muone mtu yule, Bwana anahitaji usaidizi wako, anahitaji neema. Mguse, mguse, mguse. Bwana anagusa watu, Bwana anagusa watu, Bwana anagusa watu. Wenye mapepo wanaondoka wakiwa huru kwenye nyumba hii. Wenye magonjwa wanaondoka wakiwa wamefunguliwa katika jina la Yesu. Pokea msaada, msaada, msaada. Kuna neema imetanda, imetanda, imetanda. Shikepayalalalu. Shemaya sayalalalu. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Imba tu pale ulipo. Hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kuu hey, mawe ewe Mungu, si kwa majeshi, si kwa silaha, kwa Roho, si kwa majeshi shakata la mazee, ni kwa Roho. Nguvu za giza kwa jina Bwana. Nguvu za giza, giza, eh. There is power moving in this house. Oh, Bwana, eh. Nguvu za giza. Yeah. May you experience the power of God. Shepayana, rekosakatayaba. Kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Bwana. Shika mkono wa mtu mmoja na usimame naye. Kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina.